Mara kadhaa kumekuwepo na ule mtindo wa baadhi ya wasanii wakubwa kutokea state wakisema kwamba wanachia album zao za mwisho na kisha mara baada ya hapo watachana muziki kabisa. Imekuwa ni kama desturi hivi, lakini tumeona mara baada ya kuziachia albums na kufanya vizuri, tunaona wanaendelea kufanya muziki. Sasa hii imekuwa ikiwachanganya watu wengi sana na umekuwa ni kama mtindo kwa wasanii wengi tu. Kuna ambao walidai kwamba hii ni tension kwa mashabiki ya kwamba kwa kuwa matangazo hiyo itakuwa ni kazi yake ya mwisho, so wanajitahidi kuhakikisha wananunua kuipata hiyo kazi yake ya mwisho kama sehemu ya memory ya msanii husika ambaye wamekuwa wakimfuatilia kwa muda sana. Na huenda ikawa ni kweli, yani hii ni trick ya kuongeza mauzo ya album husika ya msanii mwenyewe. Sasa hii sijajua kwa msanii kutokea nchini Kenya WillyPaul, ambaye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amejirekodi kipande cha video na kusema ya kwamba album ambayo ataiachia hivi karibuni isipoleta mafanikio na kubadilisha maisha yake kwenye muziki tangu ameanza kufanya, basi ataachana kabisa na kufanya muziki tena. Na ile kutokana na nguvu, muda, lakini pia budget ya pesa ambayo ameitumia kwenye album hii. Kama unavyofahamu, WillyPaul tangu achane na muziki wa injili na kufanya secular music kwa kuachia album, but kuna EP ambazo aliziachia way back mwaka 2014. Aliachia EP inaitwa Kitanzi, mwaka 2017 akaachia EP inaitwa WillyPaul Hits. So now tunaisubiria hii album yake mpya ambayo amesema kwamba ikitokea haijabadilisha maisha yake ya kimuziki kutokana na nguvu, muda pamoja na pesa ambayo ameitumia, basi ataachana kabisa na muziki. Msikilize hapa.
Hey, so as you all know, I have an album coming up, and if this album doesn't change my life, if it doesn't change the way people view me, then I will quit music, because I believe I've invested a lot of time and energy towards this. Yeah, nimededicate kila kitu yangu yani. So if this album doesn't work for me, then I think I'm gonna quit music. And I'm very certain kwa hiyo. So it better work. Yeah, tuko na wase wametoa maalbum venye nilisema, but I believe hakuna album kama hii. And I repeat, if it doesn't work out, I will quit music. And that I swear.
WillyPaul ni miongoni mwa wale wasanii wachache ambao wamekuwa wakijitahidi sana kuwa relevant, kusustain kwenye game, kuzungumziwa, lakini pia kuzungumziwa upande wa kazi kwa kuachia hits back to back. Huyu jamaa huwa haipiti muda mrefu sana hajaachia kazi na imekuwa hivyo. And now time tunaisubiria hii album yake. Je, kwa hiki ambacho amekizungumza hapo na kama ulivyomsikiliza, unadhani sahihi kwa msanii huyu kuachana muziki ikitokea album yake ambayo ataiachia hivi karibuni isipofanya vizuri na kubadilisha maisha yake, na mzungumzia upande wa mafanikio ya kimauzo sokoni? Shusha komenti yako hapo kibepari, kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza. Mimi ni Jan Man Jacob Medek Zedek, hii hapa ni SNS.